Mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena wa Tanzania. Liko neno katika jioni hii, kabla ya jua kupunga, iko sauti ya kuisikia ya kwamba Mungu ametuma injili ihubiriwe kila kona, watu wasikie habari njema. Lengo la habari njema ni mtu kumtoa mahali pabaya pa maangamivu, kwa sababu kitu ambacho kinanakiliwa hapa ni kwamba mbinguni wanachukia dhambi kuliko kawaida. Na mimi nitazungumza habari ya ubaya wa dhambi katika jioni ya sasa. Tukisema habari njema, ina maana habari njema inakutaka uipokee ili upate kujinusuru juu ya adhabu ya Mungu kutokana na dhambi. Maandiko yanaeleza ya kwamba kuna kitu kinaitwa sheria ya dhambi, lakini Warumi inaeleza kwamba kuna kitu kinaitwa sheria ya Roho wa Kristo. Maana yake mtu baada ya kuokoka anaondoka kwenye sheria ya dhambi, lakini iko sheria ya Roho wa Bwana ambayo inamuweka huru mbali na sheria ya dhambi. Kuna kitu kishawekwa ya kwamba ni sheria, hakuna atakayekwepa, lazima kitokee kitu cha ziada. Kila jambo linalofanikiwa iko nguvu nyuma yake inayosababisha kifanikiwe. Tukisema dhambi iko duniani, maana yake iko nguvu ya dhambi inayomsukuma mtu afanye dhambi. Ndio maana anatakiwa alazimike kuwa mtenda dhambi mzuri kwa sababu ya sheria. Kuna watu watenda dhambi waaminifu, wanafanya dhambi kwa uaminifu, wala hawakosei, kwa sababu iko nguvu nyuma yao inayowasukuma kutenda dhambi. Leo nina habari njema kwa ajili ya watu wa Shimbi, nina taarifa njema kwa ajili ya Watanzania walioko Masanga, ya kwamba kuna kitu kinaitwa sheria ya Roho wa Kristo. Inamtoa mtu kwenye sheria ya dhambi, inamleta ili afanikiwe kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tukisema ni dhambi, maana yake ni yale machukizo ambayo anafanya mwanadamu yasiyompendeza Bwana. Unapotenda kinyume na vile Mungu anataka, ni vile ambavyo unaonekana ni mtenda dhambi, maana yake umetenda tofauti. Sikia, Mungu anataka yanayofanyika yafanyike kwa mapenzi yake. Unapofanya tofauti, unakiuka, unaitwa mtenda dhambi. Aliyoko hapa, aliyoko nyumbani, aliyoko barabarani, kama una taarifa, umeumbwa kwa sura ya Mungu, hauwezi kukwepa. Jicho la Mungu linakutazama popote ulipo, hata kama umejificha, uko mjini au uko kijijini, uko kwenye biashara yako, jicho la Bwana liko na wewe. Chimba shimo, fukia chini, jifukie mwenyewe. Jicho la Bwana liko na wewe, ndio maana atakufuatilia popote ulipo. Ijulikane ni nini unachofanya, ni chema au kibaya. Leo nina habari njema, liko jibu la maisha yako, lipo jibu kwa ajili ya maisha yako. Iko nguvu ambayo itakapoingia ndani yako itakusaidia kuyatenda mapenzi ya Mungu.
Amen.
Aliyeumbwa kwa sura ya Mungu aseme amen.
Amen.
Sema amina mpaka majini yachangae. Haleluya. Mungu alipoumba mwanadamu akaanza kuona ya kwamba wakati miaka inaendelea kwenda, palikuwa na miji ya Sodoma na Gomora. Walikuwa wanadamu kama ulivyo, waliishi kama unavyoishi. Na pale ndipo ambapo ukisoma unaanza kuiona asili ya Mungu juu ya dhambi zinazofanyika Tanzania, juu ya dhambi zinazofanyika duniani. Mungu alianza kuchukizwa kwa sababu Sodoma walianza kugeuka, walianza kubadili mfumo wa asili ya kawaida, wakaanza Mawazo yao, wakaanza akili zao, baadaye wakapitiliza. Wakati mbinguni wanatafakari, wanapoangalia ya kwamba harufu ya dhambi inatoka wapi, wanapojaribu kutazama wakakuta harufu ya dhambi inatoka Sodoma na Gomora. Mungu alichukizwa na dhambi. Kama leo Mungu anachukizwa na dhambi, kama hujajua Mungu hasira yake, nikupe taarifa leo, hapendi dhambi. Mungu hataki dhambi. Hata kama ungeimba kwaya sauti nyororo, kama ni mtenda dhambi, Mungu anachukia dhambi kuliko hata ungehubiri vya kutosha. Kama ni mtenda dhambi, Mungu hapendi dhambi. Jioni ya sasa tunaleta taarifa ya kwamba Baba anachukizwa na makosa, anachukia dhambi hiyo. Wakati sura za watu wa Sodoma zilipoanza kubadilika, walifanya dhambi ya kutosha. Maandiko yanaeleza ya kwamba walibadili mfumo wa matumizi ya mwili wa kawaida. Aliyekuwa ni mwanaume alimtamani mwanaume mwenzake, akaenda kumchumbia, akaoa mwanaume mwenzake. Lakini mwanamke alimtazama mwanamke mwenzake, akaona bora aoe mwanamke mwenzake. Mambo yakabadilika. Mungu alipotazama akaona ni chukizo. Watu walifanya zinaa, ni kama wameajiriwa wanalipwa hela. Walifanya ujambazi, walifanya ukahaba, walifanya dhambi ambazo zilipeleka harufu mbele za Bwana. Nikikumbuka Mithali anasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu, inapeleka taarifa ya mambo unayofanya. Hata ile jambo ambalo ulilifanya usiku wa leo, nataka nikwambie taarifa imefika ya kwamba jambo gani ulifanya. Mungu hapendi dhambi, anachukizwa na mabaya. Sura ya wanadamu ikaonekana na kwenda pabaya. Sura yako umeumbwa vizuri, Mungu amekuumba sawa sawa, hakukosea chochote, amekulinganisha wewe na yeye, amekuumba kama alivyo. Lakini sura ya Mungu umeipeleka kwenye pia, unakunywa pia mpaka unachanganyikiwa. Sura ya Mungu umeipeleka kwenye ukahaba. Sura ya Mungu umesahau ya kwamba umeoa. Sura ya Bwana umeipeleka kwa wake wenzako. Ni sura ya Mungu hiyo. Kwa kuwa ni sura ya Mungu, mbingu zinasema ya kwamba kwa kuwa kuna harufu inayotokea Sodoma, ninatuma wajumbe nithibitishe ya kwamba ninayoyaona yanatokea huko ndivyo yalivyo ama la. Anasema kama sivyo au kama ndivyo ilivyo, mimi kama Mungu nitajua. Nami nakuletea taarifa leo ya kwamba unayoyatenda Mungu ameshayaona, Mungu ameshasikia. Anasema ya kwamba atajua la kufanya, siku sio nyingi atatambua la kutenda, maana machukizo mbingu zinachukia. Mungu ameita wachungaji, wako wengi, wako hapa waseme habari njema, lakini nimeshindwa kusikia. Mungu anasema kama ndivyo ilivyo, atajua la kutenda. Iko siku ya kibano, iko siku ya kukamatwa kwenye kona, ili upate kueleza, upate mshahara, upokee malipo sawa na kazi unayofanya. Kabla tabu haijafika, kabla kilio hakijafika, kabla mateso hayajafika, ni bora kuokoka, ni bora kukimbilia kwa Yesu aliye hai, maana utavuna yale unayopanda. Wale wa Kenya wangesema you will harvest as you planted. Huwezi kuvuna ambacho hukupanda, utavuna yale unayopanda. Mvutaji wa sigara utavuna unayopanda, hutavuna tofauti. Wewe ni jambazi, umekuwa ni mdhulumaji, unafanya dhuluma ya chini chini, utavuna unachopanda. Wakati ule walipofika malaika wa Bwana wanapokelewa na mtumishi wa Bwana Lutu. Wanapoingia hapo, Biblia inasema ya kwamba hapo ndio pananishangaza zaidi. Wakati amefika hapo usiku ule, kabla watu hawajalala, maandiko anasema wakubwa kwa wadogo, watu wa mji ule walizingira nyumba ya mtumishi wa Mungu, wakubwa kwa wadogo. Sikiliza Kiswahili hicho, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana. Dhambi itafuna wazee, dhambi itafuna vijana, dhambi itafuna watoto, dhambi itafuna kina bibi, dhambi ichakaza Sodoma. Ilikuwa ni mji wa kutisha, watenda dhambi sugu waliobobea wamekusanyika kwenye nyumba ya mtumishi wa Bwana, wanasema tutolee hao, tunataka kuwajua. Watumishi wa Bwana wanaoitwa malaika sio wanawake, ni wanaume. Dhambi ni mbaya kuliko dhambi, haifai. Dhambi ni aibu. Ogopa dhambi, ikimbie dhambi jioni ya leo kabla ya jua kupunga, maana Yesu ana ujumbe kwa ajili yako. Anasema atajua la kufanya, atajua la kufanya, ataelewa kitakachotendeka. Wakati Lutu anahangaika, Biblia inasema ya kwamba alihangaika labda kupeleka mabinti zake nje, majamaa yataki yamesha kalili kuoa wanaume, hayaoi wanawake, yanaoa wanaume, yana hali mbaya, yamechafuka. Nyuma yake kuna sheria ya dhambi inasema hivyo, wamekamatwa. Kuna kifungo cha utumwa wa dhambi kimewakamata, wanatumikishwa. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Iko nguvu ya pepo iko nyuma yake, inamsukuma kukosea. Leo tuna nguvu kuliko nguvu ya pepo. Iko nguvu ya Yesu ali hai, inapoingia kwako lazima ufunguke.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati wako hapo, malaika wakaona hapa sasa, huyu jamaa wanamchezea akili kwenje, wakanyosha mkono. Kumbuka milango imefungwa, malaika wako ndani, Lutu yuko nje anahojiana na watenda dhambi. Mkono ulipopita haikujulikana, lakini malaika wakanyosha mkono wakamvuta Lutu kuingia ndani. Maandiko yasema mlango ulifunguliwa, hayasemi. Palitokea utisho wa ajabu pale, jamaa wote wakawa vipofu, wanatafuta mlango hauonekani, kila mmoja atafuta njia ya kwake. Mungu anabaki kuwa Mungu, hawezi kulinganishwa na chochote, anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Hapo ndipo ninapomfurahia Jehova. Leo yuko mahali hapa, aliyekomesha dhambi za miaka iliyopita, nimemleta kama alivyo, ana nguvu ya pekee ndani yako. Unapompokea, sheria ya dhambi lazima iondoke.
Amen.
Ay, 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 ay. Haleluya.
Amen.
Lazima dhambi uichukie. Sheria ya dhambi inatesa. Dhambi inafananishwa na mdudu mmoja huwa anakaa kwenye mgongo wa ng'ombe. Akishakaa hapo habanduki, habanduki. Kiboko yake iko dawa yake, lazima apeleke joshoni akaoge, lazima akaoge. Haleluya!
Amen.
Mtenda dhambi hakuna salama, nyuma yako kuna sheria ya dhambi. Mwalimu mmoja akasema, mnipate nani Bwana sifiwe, mbona mnanitenga? Nikasema hakuna shida, Bwana sifiwe sio tatizo. Tangu leo Bwana sifiwe ikaendelea. Anakuja na kanisani, hataki kuokoka, anapenda Bwana sifiwe, anapenda unyenyekevu. Akasema sigara nilishaacha, wala sinywi pombe, niona mshahara unaisha. Nikasema hongera baba, wewe endelea na Bwana sifiwe tunakupatia. Miezi miwili haikupita, wakasema jamaa, mbona walibeba tu kilabuni huko, walipeleka nyumbani. Amekuwa ni mlevi kupindukia, anavuta sigara zote, hajawahi kunywa bia, ameanza kunywa bia, anakunywa vinywaji vikali. Siku moja mama amesaidiana na watoto wake vijana wa kiume, wamemkamata baba, wanapiga ngumi, wanamtandika bakola ili akome ubishi.
Ukamwambia Bwana, Bwana asifiwe, sio ya utani, wokovu sio hivi hivi, iko sheria ya Roho Mtakatifu lazima ingie ndani yako ikusaidie kushinda dhambi. Unakitaka kushinda dhambi, sio unaamua kuacha pombe leo unaacha tu.